Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Kwa kiwango cha kipekee zaidi kwa ambao unaendelea kusikiza show kwa sasa hivi. E bana, tumerejea kwa ajili ya kuweza kushare na wewe kwa kiwango cha kipekee, kwa kiwango cha hali ya juu kabisa kwenye hizi taarifa asali za kimichezo ambazo tuko nazo katika siku ya leo. Bana, Simba tunajua imefanya usajili wa nguvu kwa kujaza kundi kubwa la mastaa ambao litawapa wigo mpana kwa benchi lao la ufundi katika uteuzi wa wachezaji wa kwanza kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi, klabu ya Simba. Lakini katika kundi hilo la wachezaji waliosajiliwa na Simba, ubora na ufanisi wa mastaa huenda ukawa chachu kwa timu hiyo kutamba pengine kwa mara nyingine tena katika michuano ya mashindano mbalimbali kwa maana ya ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na ligi ya mabingwa barani Afrika. Unazungumzia nyota mtu kama Beno Kakolanya, Shomari Kapombe, kiungo Sharaf Shiboub na washambulizi Ibrahim Ajibu Migomba, Deo Kanda, akina Meddie Kagere pamoja pengine na uwezo wao mkubwa wa uchezaji ndani ya uwanja. Ukiangalia wachezaji hao wanaonyesha ishara pengine ya wazi kuwa pengine huenda wakaibeba zaidi timu ya Simba ikiwa wataweza kulinda makali yao na ubora wao ndani ya kikosi cha klabu ya Simba. Uwepo wa kipa Beno Kakolanya unaipa Simba uhakika na uimara kwenye lango lake kutokana na uwezo mkubwa wa nyota huyo wa zamani wa Young Africans pamoja na Tanzania Prisons, timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, kuondoa hatari langoni mwake hasa yale mashambulizi ya ana kwa ana kutokea ndani ya wekundu wa Msimbazi, klabu ya Simba. Lakini kipa huyo pia atasaidia Simba na kwa kumpa changamoto Aishi Salum Manula ambaye ni wazi ataimarika kiwango chake ili kukwepa mtego wa kusotea benchi kutokana na performance way ya mtu kama Beno Kakolanya. Tuko naye kwenye exclusive Aishi Salum Manula ili kuweza kufahamu kwa kiwango gani pengine yeye anazungumzia kwanza ubora wa kikosi licha ya maingizo mapya ndani ya klabu ya Simba na kile ambacho wao wanaendelea kukifanya katika sasa hivi tangu mchezo wao wa kwanza.
Timu ambayo unaitazama, nadhani wachezaji hao wameleta kile kitu ambacho pengine timu ilitarajia.
Kwa hiyo na kitu kikubwa ambacho Watanzania wanataka kuona ni kwamba hawa waliokuja, ukiangalia mechi ya kwanza ambao Watanzania kwa ujumla wameweza kuwaona, wameweza kufanya vizuri. Kwa hiyo matarajio ya Tanzania wengi kuona wachezaji hawa wakiendelea kufanya vizuri zaidi, na watu wakiangalia kweli wanaendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo kikubwa ni kuwaombea dua waendelee kuwa na mwendelezo mzuri kama ule walioanza.
Tunafungua pazia la msimu wa TPL kwa maana Tanzania Premier League siku ya Jumamosi, Simba nyinyi mkicheza pamoja na Azam. Unaitazamaje ligi kwa msimu unaokuja ukiangalia maandalizi ya vilabu vyote ambavyo vinafanyika kwa hapa Tanzania?
Yeah, kwa namna ambayo msimu naweza nikasema kwa namna ambayo tunaona umeenda kuanza, ukiangalia timu nyingi sasa zimecheza mechi za pre-season na tumeanza kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo hata ukiangalia vile ambavyo timu zimeanza kucheza katika mashindano ya kimataifa, unaona kabisa timu kwamba ziko imara na zinafanya vizuri. Kwa hiyo hata ukiangalia zile timu zingine ambazo haziko katika mashindano ya kimataifa nazo pia zinaendelea kucheza mechi, na hata pia ukikaa kwenye television ukiangalia unaona kabisa zinacheza vizuri. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani msimu unaokuja utakuwa ni msimu mgumu zaidi, kwa sababu timu zenye ushindani zinazidi kuongezeka, na ukiangalia kila timu inakuwa inaweka malengo makubwa zaidi katika ligi. Kwa hiyo ligi itakuwa ngumu na itakuwa ushindani zaidi kuliko msimu uliopita.
Ulikuwepo South Africa kwenye maandalizi na mmefanya pre-season South Africa, mmekuja kwa ajili ya kuanza kucheza game hapa na moja kwa moja mmeingia kwenye mashindano ya Champions League. Unadhani kabla ya kucheza mechi nyingi tofauti kwa maana ya competition games kwenye ardhi yetu, mmeingia moja kwa moja kwenye kucheza mchezo wa Champions League, ina waathiri kwa kiwango gani ninyi kama wachezaji kuingia moja kwa moja kwenye mashindano makubwa kama haya kabla ya kucheza mechi nyingine za kujiandaa?
Nadhani hiyo haijaathiri kwa sababu ukiangalia siku zote wachezaji wakubwa wanapenda kucheza mechi kubwa, na ukizungumza mechi kubwa, Champions League ni mechi kubwa na ni mechi ambazo wachezaji wakubwa wanapenda kucheza. Kwa hiyo kwa upande wetu kama wachezaji nadhani tunaanza vizuri yani, kwa sababu unapoanza tu kuingia kwenye Champions League kabla ya ligi unaona mwenyewe kwamba jinsi gani Champions League iko kubwa. Kwa hiyo ukirudi kwenye ligi at least unaona Unaendelea kuwa kwenye status ya ukubwa. Kwa hiyo kuliko tungeanza labda ligi tungeendelea at least afu tungeenda kwenye Champions League at least kuna kitu tofauti. Lakini kama tumeanza juu, ina maana tukianza moto ambao tutakuwa nao sasa hizi utatupeleka moja kwa moja kwenye ligi.
Mtavuka hatua pengine unavyotazama hatua ya robo finali ambayo mmefikia kwa msimu uliopita kwenye mashindano ya Champions League?
Bro, this is a Simba. Wanasema this is
Simba kwa ajili ya mashindano ya kimataifa, lakini pia msimu unaokuja wa TPL.
Kama kauli mbiu tunavyosema, Simba nguvu moja. Tunaendelea vizuri na kama
Taarifa kutokea kwa mchezaji wa Wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba Aishi Salum Manula akizungumza hapo kuhusiana na kile ambacho anakitizama kwenye kikosi chao cha Wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba katika msimu hapa wa 2019 2020. Na tumesikia hapo Moses anazungumza Aishi pamoja na uwezo wake mkubwa tunafahamu ndani ya uwanja, hasa katika eneo la kuweza kulinda ile michomo ya timu pinzani kwa ajili ya kuweza kuinusuru klabu ya Simba kuweza kuvuna matokeo. Kuna faida kwa kiwango gani kuwa na wachezaji ambao wanakuwa na ubora mmoja, kwa maana zaidi ya wachezaji sita kwenye club, kwenye kikosi? Mfano nilikuwa nawataja watu kama kina Beno Kakolanya, Shomari Kapombe, Sharaf Shiboub, Ibrahim Ajibu Migomba, Deo Kanda, Meddie Kagere, unazungumzia watu kama kina Erasto Edward Nyoni. Hii ni sehemu ya wachezaji wote ambao wanaonekana kuwa na ubora wao, kwa maana ukiangalia pesa yao pia ya kile ambacho wao walikifanya last season, lakini pia hata kwenye vilabu vingine ambao wametoka, kwa maana ambao wameingia kama ingizo jipya. Kuna faida kwa kiwango gani kwenye timu?
Kuna faida kwa sababu wanamfanya mwalimu aumize kichwa, lakini ule ushindani ambao utakuwa umeanzia ndani ya mazoezi ni dhahiri shairi, inakuwa rahisi kwa mwalimu kuweza kupata kitu ambacho anakihitaji, si ndio? Lakini hiyo ni eneo la faida. Ukienda mbali huwa pia kuna disadvantage unapokuwa na mastaa wengi katika timu, umeelewa? Kwa sababu changamoto kubwa waga ni chemistry, kwa maana ya kuifanya timu kuwa na muunganiko ambao au msumbui mwalimu na kila mtu aione kabisa kwamba timu iko well organized. Kidogo huwa kuna changamoto ya unapokuwa na mastaa wengi, na kibaya ni kufanya ule usawa. Yaani hapa ndio shida walimu wengi wanaipata hapa ya kuwa na mastaa kwamba Ibrahim Ajib asianze kwenye mchezo, akae kwenye benchi na akae kiroho safi.
Baridi.
Francis Kahata asianze kwenye mechi, akae kwenye benchi, aanze Mzamiru Yassin for instance, iwe fresh. Umeelewa? Changamoto ndio inaanzia hapa. Kwa hiyo walimu wengi waga hili eneo ambalo linawashinda, na linapowashinda kinachotokea kwa sababu ni Ibrahim Ajib, ni Francis Kahata, wakati mwingine mwalimu analazimisha wachezaji labda wawili wacheze kwa wakati mmoja, kitendo ambacho si sawa kiufundi, na mwalimu sa kitaalamu ama kitaaluma anashindwa kupata kile ambacho angekipata, ambapo angemtumia mchezaji mmoja na mwingine akamuacha nje. Je, mwalimu ana uwezo gani wa kujisacrifice akafumba macho akasema kwa sababu mimi nahitaji ufundi na hii mechi inamhitaji zaidi Ajibu kuliko Kahata, Kahata akae nje. Na huyu mchezaji pia, hawa wachezaji mastaa wakati mwingine kukaa nje hawapendi. Hapo ndipo changamoto huwa zinaanzia. Umeelewa? Yaani hapo ndo shida inaanzia, migogoro ya hapa na pale, migomo na nini. Kwa hiyo timu unakuta imegawanyika, hawa wanakubali anachosema Kahata au wanakubali anachosema Ibrahim Ajibu. Unaweza kukuta Ajibu anaanza kutengenezewa mazingira, yani wewe Kahata anaanzaje wewe uko nje wakati wewe una uwezo. Kwa hiyo naye akikaa kikawaida na ubora wake anaona yes, why? Umeelewa? Hapo shida inaanzia. Kwa hiyo ndo madhara ya kuwa na mastaa wengi kwenye timu. Kuna faida, lakini pia madhara yake ni namna ya kuwaweka pamoja wawe kitu kimoja, na hata kama mwenzake anaanza yuko nje ajione kama ni sehemu ya timu. Unakumbuka Zidane wakati yupo Real alichokifanya, ilibidi amtoe kafara Gareth Bale, ndio kwamba bana mimi naenda na Ronaldo ndo naamini atanivusha, na kweli alimvusha. Kwa hiyo angesema anatengeneza usawa kwamba Gareth Bale I enjoy the same Ronaldo I enjoy, changamoto ingekuwa kubwa, na mara kadhaa ulikuwa unaona movement hata Bale akishika mpira kuna muda anataka afanye yeye kama yeye pasipo kuangalia kama kuna Ronaldo, umeelewa? Kwa hiyo wakati team main man wa team ni CR7, kwa hiyo Bale alikuwa bado haamini kama bado kwamba CR7 ndio main man wa timu yetu. Kwa hiyo hii ni changamoto ambayo huwa inawakuta. Kwa hiyo mnapokuwa na timu na mastaa wengi kuna faida pamoja na madhara, madhara yake ndio kama haya.
Kabisa. Na sawa, aina ya usajili ambao Simba Moses wameufanya, tunajua ni usajili mkubwa ambao wao wameufanya kwa namna moja ama nyingine, lakini ubora wa wachezaji husika katika pengine kumudu sasa majukumu yao wao hasa wanapokuwa uwanjani, unaweza Kwa kiwango gani ukaweza kusaidia mafanikio ya timu kwa maana kuweza kuachieve either kuwin taji la ndani pamoja na kufanya vizuri pia katika michuano ya kimataifa hasa kwenye route ambayo aliishia last season?
Uwezo upo, lakini ukiangalia mnapokuwa kila msimu mnabadilisha timu kwa kiasi kikubwa, kidogo inakuwa ni ngumu, kwa sababu ni kweli hao wachezaji watakuja wataelewa dhamira ya klabu ya Simba msimu hii, lakini wale waliokuwa wameondoka machungu walioyapata inawezekana ingekuwa rahisi wao kuachieve zaidi kuliko ambao wapya wanakuja, umeelewa? Kwa hiyo nao wapya wanaweza wakaja wakaishia sehemu ambayo either ile ile au chini ya ile, wakaondolewa wakaja watu wengine. Kwa hiyo wakati mwingine kubadilisha kikosi hakiwezi kuwa suluhisho au haiwezi kuwa suluhisho ya kufikia yale mafanikio ambayo mnahitaji. Kuna madhaifu kweli yalikuwa yanaonekana kwenye klabu ya Simba, lakini hayakuwa mengi kiasi hicho ambacho Simba wameyafanyia mabadiliko.
Lakini aina ya wachezaji ambao tumetoka kuwazungumza Moses, wanaweza kuwa wanatengeneza ishara ya wazi kwamba wanaweza kuwa na nafasi ya kuibeba timu ikiwa kama wanaweza wao kusimama kwa namna moja ama nyingine, hasa katika eneo la kulinda makali yao au kulinda ule ubora wao kwa namna moja ama nyingine.
Kama chemistry inakubali kila mchezaji akaiendelea kuipigania klabu ya Simba, kukawa hakuna mambo mambo hapa katikati, bila shaka yote wana kikosi ambacho ni bora. Swala tu ni muunganiko na mchezaji kujiona aanze au asicheze bado ni sehemu ya timu.
Uwepo wa mtu kama Beno kwa kiwango gani unaweza ukatengeneza pia changamoto ya kuimarisha kiwango pengine cha Aishi Salum Manula? Mwanzo nilizungumza pale, inaweza ikawa kama mtego pia hii.
Yote yanawezekana kwa sababu sidhani kama kuna mwalimu ambaye anahitaji kufungwa. Kama Beno Kakolanya amepewa nafasi au ataendelea kupewa nafasi akaonesha kila ambacho mwalimu anakihitaji, inawezekana pia hata Aishi Salum Manula ambaye ni unaweza ukathubutu kusema ni Tanzania One kwa sasa, anaweza asipate nafasi. Kwa hiyo hakuna mwalimu ambaye huwa anataka timu yake ifungwe. Kwa hiyo once kama Beno anaonesha ataendelea kuwepo langoni, lakini kama Aishi ataendelea kuonesha kwamba yupo juu kuliko Beno Kakolanya, naamini ndio golikipa ambaye atadaka katika klabu ya Simba.
Yes, tunaamini Simba Sports Club wana kikosi kizuri katika msimu hapa wa 2019-20 na hata pia wachezaji wake wengi ukiangalia wana uwezo mkubwa. Naamini pia huenda wakaisaidia kwenye mashindano ambayo yako mbele yao zaidi katika kuhakikisha wanaing'arisha haiba ya wekundu wa Msimbazi, klabu ya Simba kufanya vizuri kwenye mashindano ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, Azam Sports Federation Cup pamoja na Ligi ya Mabingwa barani Afrika, ambako naamini jicho angavu la viongozi wa klabu ya Simba limeelekezwa kwa zaidi ya asilimia 80 katika michuano hiyo.